Ilikuwa majira ya saa 12 jioni ambapo msichana mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Clara alikuwa amekaa chini ya mti ulio mbele ya nyumba yao akiwa ameshika tama, akiwa mwenye mahuzuni sana. Haijulikani kichwani kwake alikuwa anawaza nini, lakini kwa mtazamo utagundua kuwa yupo mbali sana kimawazo. Clara, Clara, Clara alishtuka na kumtazama nani anamuita. Alipogeuka akasimama na kuzungumza, "Mama, kuna nini? Mbona umenishtua sana?" Clara, nashangaa umekuwa mtu wa mawazo sana. Sijajua chanzo na sababu ya wewe kuwa na mawazo kiasi hiki. Ah, mama, unajua siko sawa kweli, lakini basi natosha. Sasa sitaki huzunike na uzungumze kitu, ila nilitaka nikupatie simu yako ilikuwa ikiita. Ah, asante sana mama, napenda jinsi unavyonipenda na kunijali binti yako. Usijali mwanangu, ila ukimaliza kuzungumza na simu uje ndani, hapo nje giza lishaanza, ukiingia sawa. Sawa mama. Mama yake Clara aliingia ndani na kumwacha Clara akitazama simu yake, nani alikuwa anampigia. Na baada ya kukagua vizuri, alikuwa namba ngeni. Akawa anajiuliza nani atakuwa anampigia. Akaona ajaribu kupiga yeye. Simu iliita lakini haikupokelewa. Akaachana nayo na kuingia ndani. Akamkuta mama yake amemaliza kupika, anatazama television. Clara alikaa kwenye sofa na kuzungumza, "Mama, hali hii itakuwa hadi lini?" Clara, tumekubaliana kuwa maombi ndio nguzo yetu pekee sasa. Kwa nini unaonekana kukata tamaa haraka kama sana kiasi hiko? Sawa mama, nitajitahidi kuvumilia, ila alikata kuzungumza, lakini mama yake akamwambia, kwanza ni nani ambaye alikupigia simu? Sijui mama, maana imekuja namba ngeni na nilipojaribu kupiga hajapokelewa. Oh, labda atakuwa amekosea namba. Hasa kaoge ili uje kula upumzike. Clara aliingia chumbani kwake akajiandaa na kuingia bafuni kwa ajili ya kuoga. Alipomaliza kurudi chumbani kwake, alikaa kitandani kwa muda hadi akapitiwa na usingizi. Mama yake alisubiri sana hadi akaona aende kumtazama atakuwa anafanya nini na kimya cha muda wote. Alipoingia chumbani alimkuta tayari Clara amelala tena, hajitambui kabisa. Alimtazama binti na kuvuta shuka na kufunika vizuri, kisha akasema, najua binti yangu unawaza mambo mengi sana kuhusu kaka yako, lakini huna jinsi, lazima uvumilie hili. Hata mimi naumia sana, sababu sijui atakuwa na hali gani huko alipo, ila najua kuwa Mungu ataulinda si viumbe vyake sehemu yoyote ile. Tunapokea hata kijana wangu atamlinda. Christian mdogo wako ana wasiwasi sana, na wewe tunakusubiri tena na tunaamini kuwa utarudi tu baba. Mama Clara alizungumza hivyo kwa uchungu sana, kisha akavaa machozi yake na kumbusu Clara na kutoka chumbani kwa mwanaye. Hata ye hakujisikia kabisa kula chakula, akaamua kuingia chumbani kwake kujipumzisha pia. Asubuhi na mapema, Mama Clara aliamka na kufanya usafi ndani kote kama alivyo kawaida yake, sababu ni mama ambaye anayajua vyema majukumu yake. Alikuwa anapenda sana kujituma kufanya kazi zake nyumbani tangu alipokuwa msichana hadi alipopata watoto wake hao hadi wamekuwa, bado hakuacha asili yake ya kufanya kazi tofauti tofauti za nyumbani kwake. Alipomaliza kufanya usafi, alikata kuingia bafuni aweze kuoga na kwenda kwenye biashara zake. Mara simu ya Clara ilianza kuita ikiwa pale sebuleni. Mama huyo alisogea kwenye sofa na kuchukua simu hiyo na kumpelekea Clara. Clara, amka, simu yako hii. Clara aliamka na kuanza kuongea na simu. Wakati huo mama yake alitoka chumbani kwake, lakini ghafla alisikia kelele chumbani kwa Clara, kelele ambazo zilimfanya ashtuke pia kutaka kurudi tena chumbani kwa Clara, lakini kwa bahati Clara mwenyewe alifungua mlango na kumkumbatia mama yake kwa nguvu sana, huku akilia. Mama yake alimuuliza Clara, unalia nini? Kuna kitu gani kibaya kimetokea? Mama, na furaha sana, huwezi amini, yaani simu hii ya asubuhi imefanya niwe na furaha kupitiliza. Ni kuhusu Christian ama mama? Baada ya mama yake kumuuliza Clara, alishiwa posi na kukaa kimya kwa sofani kinyonge, kisha kumzungumza mama, natamani hata ingekuwa hivyo, lakini sio simu hiyo. Yeye, unamaanisha nini? Unajua mama, nimekaa muda mrefu sana tangu nimalize masomo yangu na nimezunguka sana kutafuta kazi, lakini nikakosa. Lakini simu hii ya asubuhi nimeambiwa nahitajika kwa ajili ya interview. Mama, nafurahi kuwa nimepigiwa simu, japo sijui kama hiyo interview kama nitapita au la. Mama yao alisogea karibu zaidi na binti yake, kisha akaacha kando yake na kumkumbatia na kumwambia, usijali kuhusu hilo binti yangu, kama umefanikiwa kupigiwa simu basi hata hiyo interview ukijibu kwa maji kwa kujiamini, pia hata Mungu atasimama na wewe kukufanikia maombi yako. Mpenzi, kuwa mtulivu tu, kila kitu kitakuwa sawa. Clara alimtazama mama yake kisha akatazama simu yake. Alisimama haraka na kumwambia mama yake, mama, nitachelewa sasa, wacha nijiandae niwa interview haraka sawa. Mama, fanya haraka eh. Clara aliingia chumbani kwake na kumwacha mama yake akiwa anatabasamu, kisha akazungumza mwanzo wa furaha tena kwa binti yangu. Amekuwa jana furaha kwa muda sasa. Mungu amejibu ombi langu ambalo nilikuwa naliomba mara kwa mara. Asante Mungu wangu. Alisimama na kutembea tembea pale sebuleni huku akiendelea kumwombea binti yake. Mara Clara alitoka chumbani kwake akiwa na haraka sana. Mama yake akamwambia, Clara, nimekuwekea maziwa, nataka unywe kidogo uondoe uoga ulikuwa nao na uweze kujiamini katika interview yako mwanangu. Clara alichukua glasi ya maziwa na kujimiminia kama maji, kisha akamkabidhi mama yake kikombe na kumkumbatia kwa ajili ya kumwaga.
Kisha akafungua mlango na kutoka mbio. Mamake alicheka kwa furaha, kisha akaweka glasi jikoni, naye akatoka kuelekea kwenye biashara zake. Clara alikuwa kwenye daladala muda wote akitazama saa yake, ilikuwa yapata saa 2:30, akikimbilia saa 3. Kabla ya naambiwa saa 3 au tayari ameshafika ofisini. Kama mnavyojua tena, jiji la Dar es Salaam kuna foleni sana sababu ya msongamano wa magari. Clara alikuwa tuli kwenye siti kama kakalia mwiba, hadi alikaa naye akamuuliza, dada, kwani shida nini? Kakaangu, wewe acha tu, yani hapa natamani hata nipae tu niwahi kufikia eneo husika, maana hata sielewi na muda unazidi kwenda. Usijali, utafika japo kwa kuchelewa, lakini kuchelewa kufika si sawa na kutofika kabisa. Jiulize tu dada. Clara alimtazama huyo kaka aliyekaa naye, kisha akatulia kidogo kwa maneno ya yule kaka, na kila alipotaka kuanza kutena kusimama akamtazama tu huyo kaka anashua posi na kufanya kujituliza, na hatimaye alitoka kwenye kituo ambacho alikuwa anashuka. Bahati walishuka pamoja, huku kaka akazungumza, sikujua kama na wewe unashuka hapa, ndo nashuka hapa pia, lakini oh, bye. Clara alikuwa kama vile amechanganyikiwa kiakili. Aliingia ndani ya jengo hilo na kukata lifti, lakini wakati amebofya kitufe kwa ajili ya kwenda kwenye ghorofa alipokuwa anahitaji kufikia, mara ghafla lifti ilizuiliwa na kufungua kijana mwingine mtanashati akiwa amevalia suti vizuri, amependeza sana,